Naam, na habari zaidi ni kwamba ulimwengu ukiadhimisha siku ya ufisadi duniani, aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Eugene Wamalwa ameweza kuishtumu serikali ya Rais William Ruto kutokana na hatua za serikali ya kitaifa kutia sahihi mkataba wa kuinunua mafuta baina ya serikali za mataifa badala ya kutoa uhuru kwa wafanyabiashara nchini kusambaza bidhaa hiyo muhimu. Mwanahabari wetu Emmanuel Kiloi na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kongamano ambalo limeweza kuhudhuriwa na maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu kutoka kote nchini. Aliyekuwa waziri wa ulinzi, ukatuzi na maji katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, Eugene Wamalwa, pia akifika katika kongamano hili linaloendelea katika kaunti ya Nairobi. Waziri huyo wa zamani alishirikiana na waumini wa dini ya Waislamu kuombea amani na kuwatakia watu wote ulimwenguni amani, haswa wananchi wa Gaza na Hamas.
Israeli ambao kuna vita na wengi wanaomba ya kwamba tuwe na amani. Tumekuwa na ule mwito umepeanwa jana na yule mkuu wa Umoja wa Mataifa, the UN Secretary General, under Article 99, ambayo ameomba ya kwamba tuwe na ceasefire kule Palestine, kule Gaza, ili vita visimame, wale walioathirika wapate msaada. Wengi ambao wameumia kufika sasa, tunaelezwa wamepoteza maisha zaidi ya watu 17,000. Wengi wa hao ni watoto na kina mama.
Hasa lengo ya mkutano huu ni kufundishana na kukumbushana wafuasi wa Ahmadiyya jinsi ya kutakasa roho zao, kukuza imani yao, na changamoto mbalimbali zimeenea katika zama hii ambazo zinaathiri binadamu kwa kiroho na zinamfanyia kuondoa kwa njia ya Mungu, ile tunasema siratul mustaqim, ile njia ya Mungu ni kumrudisha, kwa sababu dini ni nasaha. Yaani dini ni mambo ya kukumbushana na kumbushana kwa wema na kuamirisha kwa wema na kukataza kwa maovu.
Swala la haki za kibinadamu lilipewa kipaumbele katika kongamano hili.
Haki za binadamu bila kuwa na ubaguzi wowote, pasipokuwa na chuki yeyote kwa mtu wowote, kwa sababu ya kwa ukabila, kwa kaumu, kwa rangi, kwa njia nyingine, bali anatumikia wote kwa njia moja. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumekuja hapa ili kujifunza na kufundishana mambo ya Mwenyezi Mungu.
Tumesikia mambo ya G2G ambayo tulielezwa ya kwamba kuna mpango wa kupunguza bei ya mafuta, mpango wa kuhakikisha ya kwamba dola inarudi chini, lakini hiyo G2G iliyofanywa sasa miezi inaelekea, hatujaona mafuta yakishuka Kenya. Bei ya mafuta imeongezeka badala ya kushuka. Dola dhidi ya shilingi ya Kenya imeenda juu badala ya kushuka. Imeonekana wazi kwamba hii ilikuwa kashfa na haijasaidia taifa letu.
Aidha, kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa alitilia shaka zilizopo fedha zilizotengwa kutumika kuagiza chakula kutoka katika mataifa ya nje ili kulinasua taifa kutokana na ukosefu wa chakula.
Tulielezwa kuna mpango kupitia KNTC, karibu bilioni 30 zilitolewa ili kuagiza vyakula kutoka nje, mchele, mafuta ya kupika na mambo mengine. Na tuliambiwa hii ikifanyika tutaona duty free commodities coming na bei ya vyakula kushuka. Hiyo pia haijakamilika.
Kiongozi huyo wa chama mojawapo ya vyama tanzu vya mrengo wa upinzani akisema kwamba kamwe mrengo wao hautakubali mashirika ya serikali ikiwemo KICC kuuzwa na serikali ya Rais William Ruto.
DAP Kenya tukiwa na wenzetu kwa Azimio, ni kwamba hii ni njia moja ambayo itaendelea kueneza ufisadi, sababu wale wote ambao wamepora pesa hizi kwa huu mwaka mmoja, wengi wamekuwa mabilionea. Ukimwona ndugu yetu Senator Cherargei, Senator wa Nandi, anamshambulia mwenzake Waziri Murkomen, wanatoka jamii moja. Kwetu walio wanasema ukiona fisi wanaanza kuumana, ujue mambo yao yanaelekea kuisha. Wao wenyewe wako serikali moja, ni watu wako karibu sana na kiongozi wa Kenya Kwanza wa UDA. Inaonyesha ya kwamba ufisadi umefika kiwango ambacho Yule alikuwa ambassador wa Uingereza Sir Edward Clay alisema they are now vomiting on our shoes.
Kando na hayo, viongozi wa dini ya Kiislamu waliweza kutumia muda huo kuwahimiza wafuasi wao na wale wa dini zingine kupiga mioyo yao konde na kufanya haki kwa watu wote.
Na sisi sote wafuasi wake ambao tumekula kiapo kwa mkono wake ya utii wake, tunasimama kwa kauli yake na tunakaa kwa kauli yake, na ujumbe wetu moja ni amani na kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Bila hivyo hakuna shabaha nyingine ya kuumbwa kwa binadamu, awe Mkristo, awe Muislamu, awe dini gani. Mungu anasema nimeumba kwa lengo moja, na lengo ni kumwabudu.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, kaunti ya Nairobi.